Mbunge wa Nakuru mjini ama Nakuru Town East David Gikaria amepigwa faini ya shilingi milioni 2.5 kufuatia kupatikana na hatia ya kukiuka kanuni za maadili ya uchaguzi wakati wa kampeni za uchaguzi mdogo wa Ol Kalou, kaunti ya Nyandarua. Kamati ya IEBC imempa Gikaria saa 48 kulipa faini hiyo. Mbunge huyo pia ameagizwa kutoa msamaha wa hadharani Jumatano saa 4 asubuhi katika makao makuu ya IEBC Anniversary Towers, Nairobi. Laban Shaban anatufungulia taarifa zetu za NTV jioni usiku huu.
Katika hukumu yake, kamati hiyo imempa Gikaria onyo kali na kumtaka kukoma kutoa matamshi yanayodokeza ushawishi wa kifedha kwa wapiga kura. Aidha, imeonya dhidi ya upotoshaji.
Honorable David Gikaria is hereby issued a severe formal warning to cease and desist forthwith from making any further misleading statements regarding the statutory voting requirements which require an ID as part of the requirement.
Si nimewambia mimi nimepewa 250,000. Hiyo ni ya jana, si ndio? Leo nimepewa another 250,000.
Gikaria alikuwa akikabiliwa na madai ya kutoa ahadi za fedha kwa wapiga kura ili wahudhurie mikutano yake ya kampeni na kupiga kura katika uchaguzi mdogo wa Ol Kalou.
That the Honorable Gikaria shall issue a public retraction and apology on Wednesday, 15th July 2026 at 10 a.m. at Anniversary Towers boardroom where we are seated, that is tomorrow, before the public and to the people of Ol Kalou and the country, undertaking that that was wrong and that shall not be repeated.
Hukumu hiyo imetolewa baada ya mvutano kuhusu kufika kwa Gikaria mbele ya kamati hiyo, akiionyesha mgongo jopo hilo licha hata ya kualikwa mara tatu, wakati huu wote akiwatuma wakili na msaidizi wake.
The Honorable David Gikaria is hereby condemned to pay a fine of Kenya shillings 2.5 million within 48 hours of this determination. And finally, that failure to comply with these orders will attract further sanctions that will include, but will not be limited to, barring the Honorable David Gikaria from participating in any further electoral activity conducted and supervised by this commission.
We are dissatisfied with that particular decision, and in the circumstances, Chair, we shall be requesting for certified copies of the judgment, as well as certified copies of the proceedings, to enable us advise our client on the available legal remedies.
Mbali na faini na msamaha wa hadharani, kamati imeagiza maswala yanayohusu makosa yaliyobainishwa kuwasilishwa kwa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma.
Evidence presented before this committee be referred to the Office of the Director of Public Prosecutions to investigate potential offenses under the Election Offences Act. If established, the said Honorable David Gikaria be prosecuted criminally under the law.
Hukumu dhidi ya Gikaria inajiri huku IEBC ikiongeza uangalizi wa mienendo ya wagombea na viongozi wa kisiasa katika kampeni za uchaguzi mdogo wa Ol Kalou. Laban Shaban, NTV.